Likobo lirunga bana Baluhya, bana ba papa, ekombe ni yengo.
Tusikuje na fujo. Kwa heshima ya familia, please.
Ikhule. Chirongo! Sichiri shiakhola sichiri shia Kakamega. Sichira inze manyi mpira. You're one of the most brilliant Luhya people I know. Lwa bakhwiri.
Olirunga mai, olirunga papa, olirunga maiwe, olirunga papa, mubililiko bulirunga, bana Baluhya liko bulirunga, noli khusibala liko bulirunga wa mai, noli mulamu liko bulirunga, noli amukhe wa mai.
Bana beru! Bana beru Batiriki! Woi! Bandu bayira Chirongo. Bakhamukanda khuta bayira Chirongo. Lwamulani nzitse nende lirimu lino. Ini lirimu li khunyalo. Bandu biri Chirongo. Inze ndi mwana wa Lubandwa. Mukhana Mutiriki khurula Isere. Lubandwa. Mukhali wa Shinasimba Mulokoli. Shinasimba Mulokoli wibula Khalwale. Khalwale Simba. Wibula Khunyalo. Khunyalo wibula Siteshakhaya. Siteshakhaya wanzibula. Injira Abalokoli. Bana ba Chirongo batsa khubirukha. Nikaba mundu ayira Chirongo. Masina ne Chirongo. Ilombi isino. Mulombele bandu bali shukhulia shilayi. Mulasara khumundu tawe. Sichiri shikhuchiranje Chirongo. Sichiri shi. Kadita khona bisuka busa. Tochi. Utochi yakhanga. Umanye shikholekha.
Amen.
Aya. Wana wamba my dynamic team. Bali noli khusibala, abo sili naliko bulirunga bana Baluhya, bana ba papa, ekombe ni yengo. Akhulile bana befwe. Mubililikobi, mubililikobi, ndirunga, mubililikobi, mubililikobi, ndirunga. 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 Olirunga mai, olirunga papa, olirunga maiwe, olirunga papa, mubililiko bulirunga, bana Baluhya liko buli.
Tuharakishe, tuharakishe, tuharakishe. Haya. Fungia hapo, fungia hapo, fungia hapo. Fungia hapo tafadhali. No, vijana tafadhali. Naomba more security hapo tafadhali, stop. Tusikuje na fujo tafadhali. Haya. Pole pole, pole pole. Tutulie hapo tafadhali. Tutulie, tusikuje na fujo tafadhali. Tukuje pole pole tafadhali. Tusikuje na fujo. Kwa heshima. Kwa heshima ya familia, please.
Amen.
Asante, asante.
Asante.
Amen. Asante, tufike hapo tafadhali.
Haya, tunaweza tulia, tuendelee na neno la Mungu.
Asante sana. Neno la Mungu ni muhimu sana pia. Neno la Mungu ni muhimu kuliko.
Asante. Amen.
Haya, sikiza. Let us be silent in the presence of God.
Amen.
Amen, amen.
Haya, tunaweza keti, tuendelee kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
This is what I was saying.
Basi ni hii ambayo nilikuwa nasema.
Amen. Let us be silent in the presence of God.
Amina. Haya, tuwe watulivu uweponi mwa Mwenyezi Mungu.
I want to recognize the presence of our former president, Honorable Uhuru Kenyatta. You're welcome. God bless you for your coming.
Natambua uwepo wa aliyekuwa rais wa taifa hili, Uhuru Kenyatta. Karibu sana katika ibada hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
We really treasure, we love you.
Bado tunakuthamini na asante kufika maeneo haya.
Let us continue with the word of God.
Basi tuendelee na neno.
Mirembe chishibera. Luwere khulanga Jirongo, luwere, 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 luwere khulanga Jirongo, luwere, luwere Nyasaye amulinde. Luwere haya chenda, luwere, luwere. Thank you. Bana beru. Oh. Bandu balecheritsa Baluya sana. Eti mtu wako kwa hii matanga amekuja akifikiria atatuambia eti Jirongo alipoteza maisha yake kwa ajili ya accident. If you are that kind of man, you are not normal. Jirongo ameuawa. Bana beru, Jirongo ameuawa. Nasema pole Mama Anna Kanini. Nasema pole Mama Christine Nyokabi. Nasema pole Mama Ann Lanoi na bana beru bosi, and then especially mulina wa Jirongo namba 1, Mheshimiwa George Khaniri, and the clerk Nairobi City Philip Kisia.
Kumshukuru my good friend Senator George for raising those issues. And he has done it consistently. But what Senator Khaniri did not say is that for saying those things, someone senior in government is threatening George Khaniri. Someone senior in government is telling him, kwani wewe hukujua mambo ya Jirongo? Wachana na hiyo maneno. We are telling George Khaniri, as your son from Vihiga County and a son in this country, we will stand with you, my brother. Because you stood with CJ. Na sisi hapa, watu wasikue kwamba whenever we speak, tunakuwa threatened. When Khalwale talks about gold, anakuwa threatened. When Sifuna says something, anakuwa threatened. Sisi, we are not cowards, my friend.
Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli. Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma. Sisi wote tulio hapa, wenye mnajua Jirongo alikuwa nani, tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuache watoto wa Jirongo. Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo. Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai.
Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa. Na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai. Nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake. Na isije wakati mtu amekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wangesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wake wanajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amayo, tumekubaliana. Baada ya hii mashishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa. Hawa watoto wamewachwa nyuma na kuna watoto wazuri zaidi ya watoto 20. Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye yenye tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri. Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa, tukuja hapa, oh unajua alafu baadaye. Na wacha niwaambie, hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi. Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, viongozi wote ambaye wako hapa, hata ninaona mama rafiki yangu Martha Karua, wananchi tukufu. Yangu haitakuwa mengi, ni machache. Leo nimefika hapa si kunena, lakini nimesema lazima nifike hapa leo kwa safari ya mwisho ya rafiki yangu Cyrus Jirongo. Cyrus, without belaboring, was a character and an awesome character. Cyrus as a friend was a true friend. A friend in Swahili sometimes wanasema ni alikuwa shujaa shupavu. But he was a friend who kept his word. He was a friend who was courageous. He was a friend who stood with you through thick and thin, no matter what. And I'm sure many here have made and alluded to that testament of our friend Cyrus Jirongo. Mengi tulifanya na Cyrus, mazuri tulifanya pamoja. Is the legacy of Cyrus Jirongo. It is so important for us who are gathered here, who profess to be his friends, that we know there is life after death for his family. Lazima sisi zote tuchunge jamii ya marehemu Cyrus Jirongo. Na hiyo nimekuwa na furaha tele yale governor ya Nairobi alisema, ninakushukuru kwamba utamchunga mali ya marehemu, na wengi wengine ambao wamenena hapa wamesema hivyo. In our discussions with Cyrus, he was in a cups. Everything was going to happen in 2026. Na mheshimiwa alisema, Wamalwa, alikuwa amejipanga, alikuwa amejitayarisha kwamba 2026 itakuwa na ilikuwa ngoma.
Na ile kitu ambayo Cyrus alikuwa naota juu chini wa kusema ni umoja ya jamii ya Waluhya. Nisamehe kama nikisema hivi. Jamii ya Waluhya, tafadhali usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya. I assure you. Tafadhali, tafadhali, if there's a legacy, umoja yenu. Na umoja yenyu itasaidia sisi watu wa taifa letu ya Kenya. Your Excellency Uhuru Kenyatta, wakati tulisikia hii, ukanieleza, ukanipigia na akasema lazima hata yeye atafika. Asante sana. Umekuja kwa sababu ya rafiki yako.
Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Haniri. Haniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana. Na mimi nataka kuambia young politicians, mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Wamalwa akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo. Tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died. Alizaliwa na mama na baba. Nobody made any move ya kusema tuwe na inquest. Dio Ruko Makase, Dio Makasembo was the first one in 1965. 69 January Argwings Kodhek. 69 July Tom Mboya. 72 Ronald Ngala. 72 pia February JM Kariuki. This thing must come to an end. And it is not only a question. Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus. Tutauliza. Pana usiseme hakuna anza. Hatutapata anza. Hatujapata anza. Mnasikia? Kwa hivyo nataka young politicians don't politicize. Tuache hii maneno ikikwisha, nendeni kwa bunge, mukae wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of deaths once and for all. Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii. Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta baba ya huyu Uhuru. Nimeserve President Moi baba ya Gideon who is my chairman of KANU ambaye anatoka hapa. Nimeserve Mwai Kibaki. Nimeserve huyu Uhuru. I'm serving Ruto. I have history of this country. Musio vitu inafanyika tunaficha. Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion. Na pia wabunge, young parliamentarians, go to history to stop hii. Tuanze huko tujue vile vinara.
Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe. These were Luhyas. Shanzi sana.
No, it's all right.